Ukiniacha nitakufa hapa hapa. Mheshimiwa, hii hukumu soma. Kila hii hukumu ni 2000 na 1012. Nilipata haki zangu. Margaret Ndeleo. Nilipokwenda mahakamani Mrisho Gambo, nikaenda nikapata haki zangu. Nilikuwa nashtakiana na Ngushwai, Sifaeli Ngushwai, kwa kuniingilia, kwa kuniweka mimi magereza na kuja kuingilia eneo yetu ya ambao tulishamaliza zamani. Baada ya hivyo kuja nikapiga kesi baraza la kata, wakasema sina. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya nikakata rufaa. Rufaa yangu ilijibu kwamba Margaret Ndeleo wakapewa haki zake, shamba zote mzee Ngushwai aliyokuja kuingilia kama msa ukuu toka 2012 tarehe 5 mpaka leo mheshimiwa, hawa hata ukinipa umenipa haki, ukinipa haki wanayekwenda ndani ya tokeo wangu mpaka na huyu Gudula kananyima, anasema huyu mama hapewi, maana shamba sio za kwake. Nikamuuliza Gudula, je, huu hukumu mimi nimetoa nyumbani kwangu? Juzi kweli nilikuja kwa kliniki, tuko nao wazee kila siku tunakuwa, hata yule akilia mimi nimemzuia sana kumwambia usinywe sumu kakaangu. Huyo baba alikuwa analia hapa kweli, nimemzuia kule Ramscott. Niamini kamwambia tukazane. Sasa juzi nikapewa tena kliniki ya kwako Ngarenaro. Nikaenda baba, niteseka na ile jua, nikapewa kamishna wa ardhi. Siku ile ulipokwenda kama ni wewe, akatusikiliza siku ya pili, akaniambia dada Margaret, tarehe 12 mwezi wa 4 tunakuja kamati yote watakuja kwa hapa haki yetu. Niliondoka mimi ni mtulivu na ninasikiliza sana. Tarehe 12, tarehe 10 mwezi wa 4 nikawaajia. Nikamwambia mbona ile tarehe tuliyosema itakuwa Idi? Wakaniambia usijali, tarehe 15 Jumatatu tutakwenda kwenye saiti yako kukupa. Baba hawajaja. Nikahangaika hivyo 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 hivyo, hamna kitu. Juzi tena kitu ilioniumiza roho. Nikaenda tena kliniki ya msoga, ya nani huyu baba alioingia. Makonda alipokuja ile kumpokea ile ya kwanza, akampa Idi mkurugenzi akampa Idi, Idi akasoma vizuri. Siku hiyo hiyo Idi alitoa gari na vifaa, tukaenda tukio. Kufika ndani ya tukio tukafika kwa kwetu kwa Gudula mtendaji. Nikawaambia tukarudi shambani, wakapima watoto wa Mungu. Gudula akapiga simu, msimwekee huyo mama mipaka maana itashusha ugomvi. Nikamuuliza, sasa kama unasema hivyo, mimi si hukumu ndio inasema? Kuna karatasi soma iko hapa ambao ni walikuja hii ni shamba langu, ilifekwa miwa sehemu zote na nyanyasika, mheshimiwa akatoa barabara. Gudula nimepata miaka 3. Gudula ananitukana ananiambia kwanza wewe ni kichaa. Nikaja nikakaa mheshimiwa, mimi sikati tamaa, nafuata tu. Ikaja fungua hii baba. Hii baada yeye alipokuja kupewa kazi, baraza la ardhi alimwandikia kwamba wewe nenda kaache shamba au mama inaharibiwa, kafunge njia. Gudula kalikuja kweli, kaongea na mama yangu, mama akamwambia msaidie, na nikamwambia tukuoneshe sehemu zote, akakataa. Tukaenda kwenye tukio kufunga njia. Kufika njiani akafunga, kufika barabarani akamwambia watu fungueni njia. Ni mwaka gani? Jana nakataa. Juzi tena nikapewa na huyu mama, kanipa wapanga wa kwenda kupima. Walikuja na Gudula tena kanyima. Juzi nilipewa tena watu nikapimwa.
Huyu amewahi kuja?
Huyu na yeye ni mmoja ambayo kwenye kiti cha huko ni wajabu sana. Sasa akiniambia mimi sikupewa haki, akati nani Neema ambayo ni msaidizi wa ardhi alipewa hii karatasi zangu wakati hii kesi imekataliwa na kina Mazuri kwamba si kweli. Nikarudi, mimi najua sheria, nikarudi nini mahakamani, sio ugomvi. Ndio ikaletwa barua hii iko hapa hapa hii. Umesikia? Mahakama ikaandika kwamba Margaret apewe haki zake zote na ikwe mipaka. Ni sehemu moja, amevamia sehemu zote, mimi kila nikigusa shamba langu limechukuliwa. Sasa nikaja kungua waziri, utaona. Angalia kitu hii ndio ramani ya shamba yangu. Kuja hapa. Huyu ni nani? Mazuri. Siku ile alipotumwa na Mrisho Gambo kwenye halaiki, wakaenda kuandika barua hizi kwamba nipunjue nyumba. Sasa.
Kati nafikiri nipunjue nyumba, mbona kesi yangu mimi aliposema hivyo ndio nikaondoka nikaenda mahakamani. Mahakama akathibitisha na nimepewa nani? Huyo Neema. Neema akanipeleka kwenye nani yenu, akanipeleka kweli, Neema amesimamia. Tukaenda mahakamani ndio simu ni alafu balaa nimesahau nyumbani.
Wewe una simu?
Lakini huyo ana namba yangu. Anayo namba yangu. Sasa leo ngoja ikaja ikafunjwa nyumba. Sina mahali napolala.
Huyu bwana
Haki ya Mungu amekunja. Pesa zote zikachukuliwa na nani? Yule.
Lini tena?
Si wakati nakuja kwako stiari.
Na mtuma bwana aje.
Amepumuliwa nyumba.
Mama Margaret.
Pesa sijachukua hata 100.
Mama Margaret.
Hapa yenyewe natesi. Muwa inapekewa chini kila mara nikienda kwa Goodluck ananiambia kwenda wewe.
Kwanza good luck. Mama ana shida gani unaambia kwenda?
Eti ananitukana alafu ananiajiri.
Basi mama.
Wao na nani?
Mheshimiwa Waziri, mama hatujaenda kumfukuza.
Wao na nani?
Tunamsikiliza na tunatatua tatizo lake.
Hamna, twende twende.
Judgment yake mbona itekelezeke?
Taenda sana.
Mheshimiwa Waziri, hiyo inatekelezeka na ilishatekelezeka na mipaka tulishamuonyesha ya eneo lake. Changamoto ya mama, anavuka mipaka anaenda kwenye maeneo ya watu wengine. Na mimi nikamwambia huko kwenye kupima kwenye maeneo ya watu wengine hapana, huko ndipo nilipokukatalia. Na uzuri wakati mama yake akiwa hai anampa ili eneo, alitushirikisha sisi viongozi. Akasema eneo la Margaret, akatuonyesha zile pointi alilompa. Sasa Margaret akubali zile pointi alizopewa na wazazi wake, anavuka mipaka ya zile pointi.
Sasa nikwambie kimoja mama. Huyu atakuja.
Waziri, umesikia uongo wake?
Tunaenda sasa hivi.
Umesikia uongo wake? Na Goodluck hafanyi kazi.
Mama Margaret, huyu atakuja.
Asante. Nisikilize.
Nisikilize basi na mimi. Huyu atakuja.
Nakusikia babangu.
Siwezi kupangia Jumatatu au Jumangapi sababu kuna ziara kiongozi
Twende.
Kesho kwa sababu kabla tujaja hapa tutaanzia kwake.
mkubwa anakuja kesho. Na mimi nikija Arusha siku nyingine nitakuja kuona mwenyewe.
Nitafute hata namba yako ya simu niandikie.
Nitachukua kwa huyu bwana. Ngoja nikuandikie.
Niandikie hapa hapa bwana.
Nikuandikie wapi?
Andika hapa hapa.
Kwa nini kesho baada hapo ndo namba ije?
Niandikie maana mimi nawajua. Mimi si ndugu yako labda nakufundishaga utaki. Mimi nakwenda idara na wafundisha. Acheni tabia. Asante.
Kwa kesho, asante. Sasa nani? Wewe.